Yeah, inakuwaje? Mambo vipi? Hii ni East Africa TV, tupo na Dipper Rato kutokea Arusha, amekuja Planet Bongo na story nyingi ambazo zipo zinamhusu, itabidi tupige naye siku hii ya leo. Dipper, how are you?
Wagwan. I'm good.
Uko sawa?
Fresh kabisa.
It's been a long time, my friend.
Long time no see y'all.
Noma sana. Eti umeniambia eti nimekuwa nimeshangaa kumbe mwanzo nilikuwa mdogo mdogo mara ya kwanza.
Ah, ile interview ya kipindi kile si mademu achuga tunakufanya mafeke Chetronics.
Eh.
Ah, ulikuwa mkaka bado mbichi. Hujakutana kabisa na hao mademu wadau wenye hayo mamloganzila.
Acha basi.
Ni kweli.
Vipi lakini uko poa, my friend? Good to see you.
Fresh kabisa. Good to see you too, bro.
Okay, leo nataka tuzungumze kidogo kuhusu lifestyle sana ambayo mimi nakutana nayo kwenye mitandao ya kijamii na wewe pia nimekuona vitu ambavyo uko navyo na vinavyozungumziwa huko mitandaoni. Cha kwanza kuhusiana na kutoboa pua, mdomo. Kuna aina style fulani hivi watu wanachukulia, ah, huyu mwanamke ametoboa mpaka pua, yani kama anachukuliwa sivyo. Wewe hii unapokeaje comment kama hizo zikija, alafu wewe pia ukiwa umetoboa pua?
Yaani sisi tunatoboa kila kitu. Ukija kwenye kutoboa, ukiamua kutoboa unajitoboa tu. Mwili si wa kwako. Alafu kutoboa pia kuna kama maumivu. Alafu kuna maumivu yana raha. Kwa hiyo maumivu ya kutobolewa yana raha yake. Kwa hiyo unakuta ni lifestyle tu, lakini sio lifestyle, ni kitu tu cha mtu kupenda. Ndio maana mimi ukiniangalia mimi sina tattoo, lakini na piercing za kutosha. I like piercing. Yeah, it's my thing. Nasikia raha hata nikipita airport zile mashine zikipiga ti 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 ti. Nasikia burudani.
Lakini ushakutana na hizo comment wanawadisi sana wanawake ambao wametoboa pua hivi kwa vipini.
Wanadisi wala wanapotoboa huku hivi. I think. Yeah, lakini ni watu tu wenye roho zao mbaya, kwa sababu we mwili wa mtu unakutachi vipi? Unakugusa vipi? Unapataje muemko na mwili wa mtu mwingine?
Yeah.
Ni lifestyle ya watu. Mtu afanye kitu anataka. Kuna waliojichora hadi macho.
Okay.
Yeah.
Basi wakati kama nilivyokuambia nilikuja Arusha nikasema bwana, kwani Dipper Rato nampata vipi? Nikamwambia sasa hivi Dipper Rato kuonekana Arusha ni ngumu kwa sababu amepata boyfriend ambaye yani kama sugar daddy, yani amepata sugar daddy ambaye amemweka ndani amemtuliza sasa hivi mama atulia. Is that true kwamba amepata sugar daddy?
Tuheshimiane brother. Tuheshimiane kabisa. Tena mseme kaniharibia CV, sugar daddy ndo nini? Mimi mwenyewe salt ukiniona na sugar wapi na wapi. Hamna cha sugar daddy, hamna cha sugar mami, hamna cha mzungu mchina wala mbleach. Niko mwenyewe na mitikasi yangu, labda ulikuja niko porini. Sababu mimi ni Apollo.
Hizi story zimeanzia wapi labda mpaka mimi nauliza naambia bana amefungiwa ndani na sugar daddy?
Wewe nani amekwambia?
Sosi wangu namuhifadhi ila no.
Nani amejibu swali?
Ndio maana nikasema nikikutana naye
Sugar daddy gani anaweza kunifungia mimi ukiniangalia? Hata kwa kuniangalia wewe, mimi naweza kufungiwa ndichi. Tuanze tu hapo, ukiniangalia mimi naweza kufungiwa ndichi.
mimi sina uhakika, nikasema nikikutana naye maybe nitalifikisha. Ndio maana nimelifikisha kwako kwamba ni kweli mfungiwa ndani na sugar daddy.
Mwambie huyo mwenye nimefungiwa ndani na sugar daddy, nimefungiwa alafu na daddy wake, yani dingi yake mwenyewe ndo kanifungia.
Kama
Kama nimefungiwa ndani na sugar daddy, ni daddy yake, yani dingi yake.
yeah.
Lakini kama ni daddy daddy saa godi, kweli niko kwa godi na nimefungiwa ndani ya Yesu, niko vizuri na maintain na territory.
Sifa 3 mpaka 5 kuhusiana na mabinti wa Kiarusha ambaye kama mtu ambaye hajawahi kuwa naye kwenye mahusiano labda ni zipi?
First of all, unapokelewa ulivyokuja. Yaani wewe usije ukasema tu kwa sababu unataka kudate eti pisi ya chuga, kwa hiyo tunao falsafa moja zinafanana zote, hapana. Wewe utakavyojileta kwa manzi ya chuga ndivyo utakavyopokelewa. Umejileta wewe ni don, utaonyeshwa kuna udon dada. Umejileta wewe ni maskini, utaonyeshwa kuna mbinu na taratibu za kujimuvuzisha. Umejileta wewe unajua sana, utaonyeshwa wajuaji zaidi yako, utajua ujui. Kwa hiyo chuga unapokelewa ulivyokuja. Umekuja kwa adabu, heshima, utaratibu, utapelekwa hivyo hivyo. Umekuja kigengeng, unapelekwa hivyo hivyo. Kwa hiyo in short, hatuna ile nani, tunakupokea ulivyokuja. Yaani that is well understood.
Lifestyle yenu ya watu wa Arusha imekuwa zina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Si unakutana na comment pia watu wakizungumzia kuhusiana na lifestyle na ya watu wa Arusha. Ningependa nao uambie chochote kwa wanao wajaji labda au ambao wanafurahishwa wakikutana na zile content kuhusiana na watu wa Arusha na lifestyle yao kwa ujumla.
First of all, Arusha tunaishi bwana. Kwa hiyo yani nyinyi mkitujaji, msipotujaji, sisi hata haitu umizi roho. Sisi kule tunaishi, tuna ball. Yaani na tuna ball, hatutaki vitu vingi sana. Yaani unaona utapiga limbuti limoja likubwa, ana amani ya Kristo, amefurahi, anaishi maisha, ana enjoy. Tuko vile. Lakini pia hatufake maisha.
The lifestyle you see on my page, that is me, the real me. Ndio maana hata mara nyingi mnakuta nikitaka kuambiwa nitoe picha ya ku photoshoot sina, kwa sababu yani hatujiarrange kwenda kufanya vitu, yani vitu viko automatic vinakuja vinapia just like that. Yeah, kwa hiyo Arusha tuna maisha yetu, tunaishi uhalisia wa maisha yetu, tunacho, hatuna pia tuwazi. Alafu tumeshakulia kwenye maisha ya kawaida, kwa hiyo makubwa hayatusumbui. Unajua ukishakulia kwenye maisha ya umaskini, utajiri haukusumbui. Ila ukiwa umetoka kwenye utajiri, umaskini utakubabaisha. Yeah, so we are very good na hatuko maskini, we are very blessed.
Yes.
Tumebarikiwa na kila kitu mpaka cha urukowinyo.
Give me five, my friend. Bana Dipper Rato huyu hapa amepita kupitia Digital East Africa TV. Kama una comment yoyote unaweza kaandika hapo chini.